Nikakuambia kwamba wakati unawekeza kwenye swala hili la kilimo, bado unayo fursa ya kuwekeza kwenye shughuli za mifugo. Na nikakwambia kama uko tayari, ukija pale Kiteto mjini nitakupa ile eneo kama uko tayari kujenga kiwanda cha nyama. Niko tayari kuwapa eneo kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha nyama mkifika pale Kiteto. Na niwathibitishie kwamba kama mtakuwa tayari kujenga kiwanda cha nyama, eneo lile hamtalipia hata shilingi moja, na tutahakikisha mnatoa gharama za upatikanaji wa hati tu. Sisi hapa Kiteto hatutaki tuone kama yale yaliyotokea kule Mtwara kwamba mwekezaji anakuja alafu anaanza kuombwa fedha kwa ajili ya kuendeshea vikao vya halmashauri kama alivyosema mheshimiwa diwani hapa. Sisi hatuko hivyo. Kama eneo lipo, vikao tunavyokaa tutakaa sisi kama sisi kwa gharama zile zile za halmashauri na sio kwa gharama za mwekezaji. Mwekezaji tutakupatia lile eneo, lakini na wewe ukanipa ombi lingine tena la kitu ambacho ulikuwa unakifikiria zaidi kwenye uwekezaji kwa upande wa mifugo. Sitaki niliongea hapa hadharani kwa sababu kuna niliyokuambia, ili tuyatekeleze yale, ikiwezekana tukifanikiwa nao uweze kupata pia eneo lile kwa ajili ya uwekezaji wa shughuli hizo za mifugo kama tulivyoongea hapa. Na ukiwekeza kwenye shughuli zile za mifugo, ina maana utatoa fursa pia kwa wafugaji ambao nao wako wengi sana kwenye wilaya ya Kiteto, nao waweze kuwa na fursa.